Kwanza kwa kifupi, hoja zangu hazijatupwa na mahakama, ila wanazungumzia utaratibu wa mawasilisho ya maombi, ndio hicho kilichoko hapa. Na katika kesi zote hizo mbili hakuna mahala popote ambapo mahakama imesikiliza hoja nilizozileta hapa mahakamani. Kwa hiyo isipokuwa kinachozungumzwa hizi ni hizo, uwasilishaji ulitakiwa kupitia judicial review, ulitakiwa kupitia other remedies kama ambavyo ilivyozungumzwa, ni hayo ndio ambayo yanayozungumzwa. Lakini mimi ninachotaka niseme hivi, na hapa baadhi hata ya mawakili wa serikali hapa wanajaribu kuzungumza kana kwamba hii kesi imekwisha kusikilizwa na mahakama. Wanajaribu mpaka hata kwenda kuona kwamba eti kwamba kana kwamba mahakama hii imeshatoa hukumu ya hii kesi. Nataka niwaambie kwamba kwanza la kwanza wako wanajielekeza vibaya sana. Wanajielekeza vibaya sana. Hii ni nchi yetu. Niko hapa mahakamani kuleta shauri la sukari ambalo limewapotezea Watanzania zaidi ya trilioni 1.54. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anamwapisha kamishna aliwatangazia na kuambia Watanzania, tumeibiwa sana, kila eneo kuna wizi, kuna misamaha holela ya kodi. Ndiyo Mpina ambayo leo niko mahakamani. Kuna wizi wa fedha za umma zinaishia mifukoni mwa watu, ndio leo Mpina niko mahakamani. Wakati rais huyo anamwapisha, wakati huo anaiapisha tume ya mipango, na sababu ya kuunda tume yake ya mipango ameeleza bayana kwamba tunaibiwa mno, kuna misamaha holela ya kodi inayotolewa ambayo sio ya kawaida, nendeni tume mkachunguze. Kuna fedha za umma zinakusanywa na kuishia kwenye mifuko ya watu, nendeni tume mkachunguze. Mambo hayo leo tunajiuliza Watanzania wote, kwa nini rais afike kulalamika kwa kiwango hicho mpaka anasema fedha zetu zinagawana bulebule tu? Kwa nini fedha za umma zigawane bulebule tu? Mna DPP wa serikali. Kwa nini fedha za serikali zigawane bulebule tu? Mna mawakili wa serikali. Kwa nini fedha za umma wa Watanzania ambazo zinahitajika kwa ajili ya matibabu zigawanwe bulebule tu? Mna Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mna PCB, mna vyombo hivi vya mahakama. Kwa nini vigawanwe bulebule? Huu ndio msingi ambao hautakiwi kupuuzwa na Mtanzania wa aina yoyote mwenye akili timamu. Niko hapa mahakamani kwa sababu zote za msingi. Fedha hizi za umma haziwezi zikawa zinagawanwa ovyo ovyo tu, alafu nakuja hapa wakili unazungumza, wewe unajua mimi nilijipanga kupinga. Yaani unapinga kama ulikuwa unaogopa, ulikuwa unaogopa nini? Si kesi isikilizwe ili Mpina alete ushahidi. Leo mpaka sasa hivi nazungumza, waziri wa fedha, waziri wa kilimo pamoja na kamishna wa TRA walitoa huu msamaha wa kodi, na mpaka leo hakuna GN yoyote iliyotolewa juu ya msamaha huu. Sukari yote ya kutoka nje ya nchi imesamehewa kodi. Sukari inayozalishwa ndani inalipa kodi. Hivi sisi wa Tanzania kweli kweli tunaihujumu nchi yetu kwa kiasi hicho? Yaani sisi fedha zetu zikalipe wakulima wa Brazili, zikalipe wakulima wa nchi zingine, halafu wafugaji, halafu wakulima wa nchi wadhurumike, soko lichukuliwe na watu wengine. Misamaha ya kodi gani inayotolewa kwa ajili ya sukari inayotoka nje, halafu wananchi wenyewe wanaozalisha sukari hapa ndani wanatozwa kodi, wanaozalisha sukari hapa ndani wanatozwa kodi kiasi cha wao hata kushindwa kuuza. Halafu unafika hapo unaongea kana kwamba jambo ambalo linazungumza kama ni la nchi nyingine. Watanzania leo hii makampuni ya Yaseli ambao wanashindwa hata kuyataja majina, na mimi nawataja majina hapa. Kampuni ya Itel, kampuni ya Yaseli, kampuni la Zenji. Makampuni haya yote hayakuruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuagiza sukari. Lakini kwa sababu ya ubia uliopo na watendaji wa serikali yamepewa biashara hiyo ya kuingiza sukari ndani ya nchi, na pengine sijui inafikia vipi. Sheria iko very clear kwamba anayetakiwa kuruhusiwa kuingiza sukari nje ya nchi, anayeruhusiwa kuagiza sukari ya Gap Sugar ni lazima awe mzalishaji mwenye kiwanda hapa nchini. Bila aibu, mawaziri wa serikali, waziri wa kilimo pamoja na bodi ya sukari wakatoa kibali sukari hiyo iingie tu nchini. Haijawahi kutokea mambo hayo. Hiyo ni uvunjifu mkubwa sana wa katiba yetu, ni uhujumu mkubwa sana wa uchumi wa nchi yetu. Acha tu kuagiza sukari iingie ambayo iagizwe na makampuni ambayo hayana sifa, bado sukari iliyoingizwa ni zaidi hata ya Gap Sugar iliyoasesiwa. Dokumenti zote tunazo. Gap Sugar iliyoruhusiwa ni tani 100,000. Sukari iliyoingizwa ni tani 410,000, yani kilo milioni 410 ndio sukari iliyoingizwa. Halafu tunafika hapa tunazungumza tu kama vile tunajadili mambo ambayo yanafanywa na taifa jingine. Sasa kama unaagiza sukari nje ya nchi iliyokuwa inaruhusiwa ni tani 100,000, Unaagiza tani 410,000. Unataka uende ukauze wapi? Unataka kumkomoa nani? Unataka kukomoa uchumi wa nani? Alafu waziri wewe wa serikali aliyeapishwa kwa katiba na sheria za nchi ndiye ambaye nimemleta mimi hapa, kukiwa na wizi wa fedha shilingi trilioni 1.54. Trilioni 5.54. Rais wa nchi analalamika. Mpina hapa niko leo kwenye mahakama. Hawezi kunibeza mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote yule wa kunibeza. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaungana na Mpina 100%. Anajua kuna waziri wa fedha ambaye ameruhusu fedha za umma ziibiwe. Anajua kuna waziri wa kilimo ambaye anafanya njama za kufanya hujuma za wananchi na taifa ili kufilisika na kufunga viwanda vya nchi hii ili tukose kodi, ili tukose maisha ya Watanzania. Anajua. Ndio maana leo hii aliyeunda hii tume hajaunda waziri wa fedha tume ya kuchunguza kodi. Ameunda rais wa nchi baada ya kuona wasaidizi wake hawamsaidii. Na ndio maana hata mawakili wa serikali hapa mlivyowaona hawamsaidii. Leo Tanzania wafanyakazi wa nchi hii wanalipwa mishahara midogo sana. Hata mawakili hao wanalipwa mishahara midogo sana. Nilitegemea wataitumia hii platform ya kukataa rushwa, ya kukataa wizi, ya kukataa ufisadi wa nchi hii. Sasa ufisadi unatetewa na watendaji wa serikali ambao ndio wako kwenye athari kubwa ya haya yanayotokea. Lakini mimi Mpina, wazo langu la kuja mahakamani haliwezi kuwa compromise na mtu yoyote. Haliwezi kuwa compromise na mtu yoyote, na mimi siwezi kufikiri kama anavyofikiri yeye. Kwa hiyo kila mtu amepewa wajibu huu. Niliapishwa kama mbunge wa jimbo la Kisesa, nikala kiapo kwa niaba ya Tanzania, nikabeba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikabebeshwa na Biblia ya imani yangu kwa Mungu. Nitasimamia haki za Watanzania kwa nguvu zote. Mahakama hii imeamua leo ilivyoamua. Wakizungumzia tu kesi hii iwakilishwe kwa utaratibu huu, kesi hii ingewasilishwa kwa utaratibu huu. Naendelea kusema kesi ya jana baina yangu mimi na spika ilipoamuliwa, nilitoa maelekezo hapo hapo ya nini kifanyike kwa mawakili wangu. Na sasa hivi tunavyozungumza tayari hatua za ukata rufaa zimekamilika na tumeshasajili ukataji wa rufaa na taratibu zitakamilishwa mapema sana iwezekanavyo. Nadhani sio zaidi ya Jumatatu taratibu zingine zote zitakuwa zimeshakamilika. Lakini mpaka sasa hivi kwa ajili ya kubisha mlango wa mahakama ya rufaa tumeshaubisha na mahakama ya rufaa imeshafungua mlango huo. Na hiyo ni haki ya kikatiba, haiwezi kupuuzwa wala kudharauliwa na mtu mwingine yoyote. Na niseme hivi, kesi hii ya leo pia natoa maelekezo hayo hayo kwa mawakili wangu. Hatufanyi mzaha katika usimamizi wa rasilimali za nchi hii. Hatufanyi mzaha kwa Watanzania wengine ambao wanaoteseka, hata wanakosa mpaka matibabu. Fedha zinagawanwa na watu. Rais analalamika, fedha zinagawanwa na watu. Mbunge analalamika, fedha zinagawanwa na watu. Ukisoma ripoti ya CAG na FIU utalia machozi kwamba hivi tuna bunge linalosimamia kweli rasilimali za umma, hivi tuna TAKUKURU inayosimamia kweli rasilimali za umma. Utalia machozi. Yaani unaenda hospitali watu hawana dawa, unaenda unakosa huduma za msingi, unaenda watumishi wa umma wanalipwa mishahara ambayo siku 10 tu mshahara umeisha kabla ya siku 30 kuisha. Utatoa machozi. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu. Rais amelalamika, fedha zote zinaishia mfukoni wa watu. Tunahitaji tukusanye fedha, tunahitaji tuwadhibiti wezi, tunahitaji tudhibiti rushwa, tunahitaji tudhibiti ubadhirifu wa fedha, ili fedha hizo zikusanywe na ziende kwenye mahitaji yale ya msingi ya maendeleo ya wananchi, ziende kwenye afya, ziende kwenye elimu, ziende kwenye maji, ziende kwenye barabara, ziende kujenga miundombinu muhimu ya kiuchumi, bandari na vitu vingine. Sasa niseme, wabunge tumepewa jukumu kubwa sana la kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 63 kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Lile jambo sio jambo la mchezo. Wabunge tunatunga sheria za nchi hii. Wabunge tunapitisha bajeti ya nchi hii. Wabunge tunaisimamia serikali kwenye mapato na matumizi kupitia taarifa ya CAG, kupitia taarifa ya FIU, kupitia taarifa ya TAKUKURU. Haya majukumu yote tuliyopewa sio majukumu ya mchezo. Wabunge tunalizia mikataba inayoingiwa katika taifa hili. Sasa nimekata rufaa hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usiwepo uwezekano wa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatekeleza majukumu yake alafu akafukuzwa bungeni. Nimekata rufaa hii ili katika nchi yetu usiwepo uwezekano mbunge anayekataa mambo ya ovyo, anayekataa wizi, anayekataa rushwa, anayekataa ufisadi anaweza akatengenezewa mzengwe ndani ya bunge akafukuzwa hata na wale aliowakamata wizi. Nimekata rufaa hii Nimekata rufaa hii ili isije ikatokea kwenye nchi hii ikatokea spika wa bunge akihitilafiana kimtizamo na mbunge, aidha kwa mtizamo ya umma au kwa mtizamo binafsi, akafukuzwa bungeni. Nimekata rufaa hii isije ikatokea katika taifa hili, ikatokea katika taifa hii mbunge ambaye anasimama bungeni kutetea maslahi ya umma akaondolewa bungeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asiwasumbue wale wanaofanya wizi, asiwasumbue wale wanaofanya rushwa, asiwasumbue wale wanaoiba fedha za umma. Nimekata rufaa hii kwenda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba isitokee uwezekano fedha hizi za umma za Watanzania zikaanza zikaibiwa na kila mtu, mpaka Mheshimiwa Rais anasema tunaibiwa bure bure. Kuibiwa bure bure maana yake ni kwamba ni fedha za watu ambazo hazina mwenyewe, kwa sababu fedha yenye mwenyewe haiwezi kuibiwa bure bure. Na mimi nataka nikiri kwamba kupitia hata haya majadiliano, hata huu uwasilishaji wa mawakili wangu hawa wa serikali, ninaamini kabisa kwamba kweli hizi fedha zetu hazina mwenyewe, na ndiyo maana kila mtu anaweza akazichukua. Sasa mimi nasema hivi, mimi Mpina nakata rufaa hii kwenda mahakama ya rufaa ili ikawe kielelezo kwamba na haitakubalika kwamba hizi fedha za Watanzania hazina mwenyewe. Nakata rufaa hii kwa kusimenti na hata ile kwenda kutoa ushauri wa Mheshimiwa Rais wa kutengeneza ile tume ya mipango. Mpaka sasa hivi nilitangaza kwamba nitaandaa, kwa sababu ya uchungu huo huo wa kupoteza fedha za umma kwa mambo ya ovyo kwa kundi la watu. Nimeandaa presentation ya zaidi ya kurasa 50. Nitaiwasilisha kwenye tume na nitaiwasilisha kwenye umma ili Watanzania wote wajue namna ya fedha za umma zinavyogawanwa za taifa hili. Na nitafanya hivyo mapema sana ndani ya wiki hili au mwanzoni mwa wiki lijalo, mapema sana kuhakikisha kwamba ile tume imepata mapendekezo hayo. Kwa hiyo nimekata rufaa katika mahakama ya rufaa kutangazia Watanzania wote, kuwatangazia Watanzania wote, kuwatangazia umma wa Tanzania na dunia nzima ijue kwamba hatuna mchezo katika kulinda rasilimali za taifa, hatuna mchezo katika kulinda fedha za umma. Mimi hapa Mpina, mmesikia mashauri yote yalivyozungumza, jaji amezungumza pale. Maslahi binafsi ya Mpina ni nini? Kwa nini nije mahakamani hivi? Kwa nini nihangaike kuja mahakamani hivi? Kwa sababu tu nina kiapo cha Watanzania cha kusimamia rasilimali zao ambazo mimi niliapishwa kwalo, nikaapishwa kwa imani yangu, na imani hiyo nitaisimamia. Na ninasema huu ulikuwa mwanzo tu wa kesi. Na mimi nataka niwaambie kwanza, swala la sukari, kesi ya sukari ni moja ya kesi ambazo ziliandaliwa kuletwa kwenye mahakama hii. Zipo kesi nyingi sana zitakazoletwa kwenye mahakama hii. Zipo kesi nyingi sana za ubadhirifu wa fedha za umma zenye ushahidi wa wazi. Sasa tuwezi kuona fedha za umma zimeibiwa, ushahidi wa wazi, alafu tukakaa tu. Kwa hiyo mawakili wangu kuanzia wale 10 wa mstari wa mbele na wale 100 ninawaagiza, na nyinyi mtakuwa kielelezo cha Watanzania katika kuhakikisha kwamba fedha za umma hizi sisi hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali tu eti mapingamizi haya, mara mimi nilitaka uje na njia hii, mara uje na njia hii. Mnazungumza mambo hayo, tunataka tuzungumze. Je, waziri wa kilimo alivunja sheria za nchi kwa kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje au hakuvunja sheria za nchi? Alivunja katiba au hakuvunja katiba? Ni kweli trilioni 1.54 zimeibiwa au hazijaibiwa? Si tunatakiwa tuende kwenye mambo hayo. Sasa mnazungumza tu, mimi nilitaka niwasilishe kwa njia hii, fedha za umma zinaliwa. Nyinyi mnazungumza njia za kuwasilisha. Fedha za umma zimeliwa na zinaendelea kugawanwa. Na mimi nasema tukiendelea na utaratibu huu, hata wale wafanyabiashara watakuwa na uwezo wa kuangalia huyu mbunge huyu anayezungumza mambo ya kutukanda sisi na kutaka tusifanye biashara, tumfanyie njama aondoshwe bungeni. Wakakaa wakajadiliana, ikawezekana. Alafu mwisho wa siku ukaambiwa huna mahala pa kwenda. Sasa huna mahala pa kwenda, uende wapi? Mimi nilieleza kwenye bunge hilo kwamba wamezungumza wachangiaji walioandaliwa, sikujua hata utaratibu uliotumika kuandaliwa. Lakini mwisho wa siku mpaka naadhibiwa, sikupewa nafasi ya kuzungumza. Nikaja kwenye mahakama hii kuieleza kwamba nimeonewa sana, nimenyanyaswa. Sikupewa nafasi ya kuzungumza. Katiba inasema ni kila mtu lazima apewe nafasi ya kuzungumza, ya kujitetea, ya kujieleza. Sikupewa nafasi hiyo. Nafungua milango ya mahakama ili nipewe hiyo nafasi. Sasa mahakama inasema, mahakama kuu inasema yenyewe haiwezi kufungua Mlango. Sasa kama hawezi kufungua mlango sawa, lakini tunaenda mahakama ya rufaa ambako mimi naamini kwamba haki hizi zote zitapatikana katika mahakama zetu zilizokasimiwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.